Nimehudumu mji wa Tunduma miaka 5 kama mbunge, na mwaka 2020 nilishinda uchaguzi, lakini Magufuli aliamua kusafiri na kura zangu kaburini. Kwa leo niko Mbeya jiji, nina mambo machache sana ya kuzungumza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenyekiti wa kanda, unajua kanda yetu ya Nyasa ni kanda inayotegemea kilimo. Tunalima mahindi, tunalima kahawa, tunalima mpunga. Juzi hapa Mheshimiwa Bashe, waziri wa kilimo, akiwa na ndugu yake Tulia ambaye wazazi wake ni wakulima, wamekwenda kutangaza bei ya mazao yetu, eti mahindi kilo 100 au kilo moja ya mahindi wanataka inunuliwe kwa shilingi 50,000. Sasa mimi nataka nimwambie Bashe kama waziri wa kilimo kwamba alichokifanya kwenda kukaa ofisini kwanza kujadili bei za mazao ya wakulima kwamba kilo itakuwa shilingi 50,000 kwenye mahindi, jambo hili nataka nimtahadharishe na ninatahadharisha serikali ya CCM. Gharama ya kilimo sasa hivi imepanda sana. Wakulima wa kanda ya Nyasa hawako tayari kuuza mahindi kwa shilingi 50,000, kwa shilingi 500 kwa kilo moja. Mahindi ni lazima yauzwe bei kubwa zaidi ya shilingi 500. Tulitegemea mahindi ya kanda ya Nyasa yangeweza kuuzwa kwa shilingi 700 mpaka shilingi 800. Leo wanatuambia shilingi 500. Haya ni matusi kwa wananyasa, haya ni matusi kwa wakulima. Hatukubali na hatukubali. Wakulima wetu wanaogharamia, gharama zimepanda, pembejeo zimepanda. Leo unataka kuuza mahindi, unataka kununua mahindi kwa shilingi 500. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haiwapendi Watanzania. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haiwapendi wakulima. Ni lazima Watanzania waikatae serikali hii ambayo imeundwa kwa ajili ya kuwanyonya wakulima. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa serikali ya CCM, Tulia akiwa spika wa bunge anakubali mahindi ya baba zake yauzwe kwa kilo 500 wakati gharama ya kuzalisha mahindi ni bei kubwa sana. Lakini wamekwenda Dodoma wanasema mahindi watanunua kwa shilingi 600, lakini kwetu watanunua kwa shilingi 500. Hii ni aibu na ni fedheha na ni matusi kwa Watanzania. Nyasa kwa ajili ya Nyasa, tunakwenda kuwazungumzia wananyasa wote kuanzia mkoa wa Rukwa, mkoa wa Iringa, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe na mikoa mingine inayolima mazao. Tunasema haiwezekani shilingi 500 iko chini ya kiwango, wanataka kutuletea umaskini katika nchi yetu. Na mnajua kabisa ndugu zangu wana Mbeya, 75% ya Tanzania ni wakulima katika nchi hii. Lakini tunachoshangaa ni kwamba leo serikali ya CCM bila aibu inakwenda kupanga bei shilingi 500 kilo moja ya mahindi kwenye kununua. Jambo hili ni tatizo kwa wakulima. Hakuna mkulima atakayenunua mbolea mwaka kesho. Hakuna mkulima atakayepeleka mtoto wake shuleni mwaka kesho. Jambo hili haliwezekani. Tunahitaji serikali ya CCM irudi kakae ikabadilishe bei, na kama haiwezi kukubali basi ijue kabisa kwamba uchaguzi unaokuja haitarudi madarakani tena, kwa sababu Watanzania wamechoka na kunyonywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo jingine, nimepata taarifa kwamba Malawi, Zambia sasa hivi wanahitaji tani 600,000 ya CCM kwamba watanunua mahindi tani 600,000, lakini bado Zambia na Kongo wamekubali kununua tani 500,000. Kwa serikali ya CCM imeamua kuwadalalia Watanzania kwa kununua mahindi bei ndogo ili kaweze kuuza kwa faida, ili waweze kuchukua hizo fedha na kuzitumia wao wenyewe. Haiwezekani kuwa na serikali ambayo inawadalalia Watanzania wake, wananchi wake. Tumekataa bei ya shilingi 500, tunahitaji 800 na kuendelea huko juu, ili maisha ya wakulima wetu na Watanzania wetu yaweze kupanda juu, waweze kusomesha watoto wao. Haya ndiyo maagizo tunayotoa kwenye uwanja huu kwamba wakulima wa kanda ya Nyasa, wakulima wa mahindi hawatauza mazao yao kwa sababu sisi serikali ya CCM imeamua kufanya udalali kwenye mazao ya wakulima. Lakini jambo lingine, ndugu zangu, ndugu yangu Karoli amewashukuru wafanyabiashara hapa. Mwenyekiti wetu wa mkoa amesema nawashukuru wafanyabiashara wa Mbeya, na mimi nawashukuru pia wafanyabiashara wa nchi nzima. Msipoweza kujipambania kwa sababu ya serikali hii ambayo inadhulumu maisha yenu, nawaambieni itakula mpaka nguo zenu, mtatembea uchi, kwa sababu inakwenda kuweka kodi kubwa zaidi ya hii mnayoitoa sasa hivi. Na ninataka niwape kipengele kidogo tu. Hivi mnajua deni la taifa limefika kiasi gani? Sasa hivi deni la taifa ni bilioni 90. Hii bilioni 90 waliokopa, waambieni nafanya nini, lakini nataka kueleza ndugu zangu, Hii deni ambayo imekopwa sasa hivi kwa mkopo wa ndani peke yake, deni la ndani peke yake liko bilioni 45 kwenye mkopo wa ndani. Unapokopa ndani tafsiri yake nini? Ukikopa ndani tafsiri yake unaharibu mzunguko wa fedha wa ndani katika nchi yako. Na ukiharibu mzunguko wa ndani tafsiri yake ni kwamba unasababisha wananchi wawe maskini katika taifa lako. Sasa serikali ya namna hii ni lazima ipumzishwe kwa sababu imechoka kufikiri. Sasa hivi wanafikiri wizi na ufisadi kwa ajili ya kuwafilisi wa Tanzania. Ni lazima ipumzike serikali hii. Na nataka niwaambieni ndugu zangu wana Mbeya, nataka niwaambieni ndugu zangu wana Mbeya, mwaka 2020-2021 deni la taifa lilikuwa trilioni 55.4, lakini miaka mitatu imekuwa trilioni 90. Hii serikali ni mchwa, na hii serikali msipoipumzisha, na waambieni msitegemee maisha bora katika nchi hii. Serikali hii kwa sababu imechoka, imechoka kufikiri na imechoka kuwahudumia Watanzania. Na nataka kuambia ndugu zangu wa Tanzania, mnapenda kujipendekeza sana kwa chama hiki. CCM imechoka, haiwahitaji. CCM imechoka, mnaibembeleza. Kila mnachokifanya CCM inaona kama mnaendelea, inaona kama mnanenepa, inaona kama mnavaa vizuri, inaona kama mna maisha mazuri, na ndio maana wakikaa kila siku ni kuongeza kodi, kuongeza kodi, kuongeza kodi. Na hizi kodi zinazoongezwa halipi mfanya biashara, mnaolipa ni nyinyi wananchi ambao mmesimama hapa, mnaweza kuihudumia nchi hii. Kwa hiyo nataka kusema ni lazima mkomae na serikali hii. Sisi Tunduma tumesema CCM tulishaikataa moja kwa moja. Ninashangaa Mbeya mwaka 2020 baada ya kunyang'anya matokeo ya Sugu, nyie baada ya dakika moja tu mkawa mmekwenda kulala. Sisi Tunduma siku tatu tumekomaa, tunadai matokeo mpaka kieleweke, japo kwa kikueleweka kwa sababu mlituachia gepu katikati. Kwa hiyo nataka niwaambieni, katika uchaguzi wa serikali za mitaa hakuna mtu kulala nyumbani, hakuna mtu kulala nyumbani, na tunawatahadharisha wakurugenzi, tunawatahadharisha watendaji wote na wasimamizi wote wa uchaguzi, tunawaambia ama zenu ama zetu. Na sasa hivi hatutadili na polisi, sasa hivi hatutadili na polisi kwa sababu sisi tunaishi na nyinyi mitaani, tutadili na nyinyi huko huko, kwa sababu mnaoiba kura sio polisi, mnaoiba kura ni CCM. Kwa hiyo waambieni viongozi wenu, waambieni viongozi wenu, waambieni kwamba Chadema wamesema hawatadili tena na polisi, watakwenda kudili na mtu mmoja mmoja CCM. Gamba lililoko mtaani ndio atakalokwenda kudili nalo, maana yeye ndiye anayeiba kura. Kwa hiyo tunahitaji haki, tunahitaji kuwa pamoja. La mwisho kabisa, ndugu zangu, mnayeniona hapa ni makamu mwenyekiti wa kanda, na mimi ukweli, wakati wa uchaguzi wa kanda nilikuwa na Mheshimiwa Msigwa. Nilikuwa na Mheshimiwa Msigwa wakati wa uchaguzi, lakini ninachotaka kuambia ni kwamba baada ya Msigwa kuondoka, sasa hivi namuona gamba kama magamba mengine, na tutaendelea kumshughulikia Msigwa. Na kwa kweli Msigwa hajaacha pengo hata kidogo kwenye chama hiki kama anavyosema CCM. Msigwa ni mtu mdogo, hayupo na hawezi hata kutosha hata kidogo. Kwa hiyo Msigwa tutamsema atakapokuja ndivyo tutakavyomsema, hatutamwacha salama akizungumza chama hiki vibaya. Msigwa ni nani ndugu zangu? Msigwa ni nani ndugu zangu? Alikuwa ni kiongozi mdogo wa kawaida tu. Chama hiki kikamblandi mpaka amefika mahala amekuwa kiongozi mkubwa. CCM amemfahamu. Leo akija kupanda jukwani akizungumza Chadema vibaya, tunamwambia ama zake ama zetu, atashindwa hata kutembea barabarani. Hatutamwacha salama, tutadili naye mwanzo mwisho, na hatutasema kwamba tulikuwa naye kwa sababu tayari huyu ni CCM kama CCM mwingine, na ameondoka kwa sababu ya tamaa zake, kwa sababu ya kupenda shilingi. Amelamba matapishi yake, mwacha aende na asiendelee kutufuatilia sisi, tutadili naye sana. Baada ya
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.